Mtoro TV.
Tuzuie ushoga kwa nguvu zetu zote. Balaa kubwa la uhamasishaji wa ndoa za jinsia moja, na si ndoa bali ni ushaitani wa jinsia moja, wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake. Tuna dunia mbili. Hizi dunia mbili, ulimwengu usiomtambua Mungu na ulimwengu unaomtambua Mungu. Kuna vita kubwa hivi sasa inayoendelea. Ulimwengu usiomtambua Mungu umeweka mikakati, mikakati ambayo utekelezaji wake unatumia mabilioni ya fedha, matrilioni ya fedha kuhakikisha kwamba mipango yake inakuwa ni jumuishi duniani kote. Traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, kwamba dunia inataka iwe na utamaduni mmoja una uwezo wa kubadilishwa kupitia mikono ya watu. Hivi sasa kuna makundi ambayo yanaongozwa na tamaduni ambazo mikono ya watu hawana nafasi ya kubadilisha tamaduni hizo. Mikutano mikubwa ya kidunia hawana nafasi wa kutia mikono kubadilisha tamaduni hizo. Zenyewe zimethibiti tokea kuumbwa Adam mpaka kusimama kiyama. Sallu ala Muhammad. Kwa maana hiyo, dunia isiyomtambua Mungu haitaki kushikamana na tamaduni au culture ambazo haziruhusu kutiwa mikono, haziruhusu kukaliwa vikao. Imeandaa traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni ambao utaenea katika mabara yote ya ulimwengu, watu waishi katika formula hiyo. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itajikita katika mifano ambayo wengi tumeishi nayo. Ushoga ni dhambi kubwa sana, ni dhambi mbaya sana. Utandawazi ambao unatakiwa wakusanye watu wote, wasomi wa kisekula wafike mahala wawe mashoga, viongozi wa dini wafike mahala wawe mashoga, bali wale watakaopewa umri wa kuishi huko mbele ya safari, yawezekana tukawa na rais shoga, yawezekana tukawa na viongozi wa dini mashoga, kama hatutazinduka na kuipigana vita hii kubwa kwa sauti moja. Sallu ala Muhammad. Traditional globalization mtandao wake umeanza mbali sana, mbali sana, zaidi ya miaka 300, 400, 500 iliyopita. Mpango mkakati ulikuwa umepangwa kuhakikisha kwamba wanadamu miaka ya mbele wanakuwa na culture, wanakuwa na tamaduni ambazo zimeepukana na vitabu vyao vitakatifu. Waislamu wataachana na Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watafata culture hiyo ya ulimwengu usiomtambua Mungu. Duniani kuna shirika moja kubwa sana, kuna taasisi moja kubwa sana inayoitwa Hollywood. Hollywood ni mtandao wa Kimarekani, mtandao ambao wenyewe umejidhihirisha yale mambo ya traditional globalization ili yasambae duniani na msambazaji wake ajulikanwe duniani, iwe Sterling mcheza filamu apate fedha nyingi sana, ni lazima apitie kwenye kituo cha Hollywood kilichoko kule Los Angeles nchini Marekani, California. Na sisi Waislamu ndio tuliopewa kibali ndani ya Quran, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakemeana maovu. Waislamu ndio watu ambao wanatakiwa wa kwanza kabisa kung'amua jambo na kuwazindua wenzao. Hollywood Iliandaa mtandao wa traditional globalization katika nchi zote duniani kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na mmomonyoko wa maadili, vijana wanajifunza namna ya kuua, vijana wanajifunza namna ya kubaka, vijana wanajifunza namna ya kuuza dawa za kulevya, vijana wanajifunza namna ya kumchoma mtu kisu, vijana wanajifunza namna ya mapinduzi ya nchi. Haya yalikuwa yamewekwa katika kila nchi kupitia traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, kwamba vijana wanamomonyoleshwa vipi maadili yao. Tulikuwa na mawakala wa Hollywood, na wala msidhanie kwamba hawa mawakala wamekufa, wapo, na nitawaeleza wapo katika eneo gani. Dar es Salaam miaka 80 kurudi nyuma, tulikuwa na kituo kinachoitwa Avalon. Avalon ni wakala wa Hollywood, lengo lake ni kusambaza mmomonyoko wa maadili. Avalon. Dar es Salaam tulikuwa na New Jokes. New Jokes ni wakala wa Hollywood. Watu wanaoingia mule hawaendi kupikwa maadili, wanakwenda kumomonyoleshwa maadili. Dar es Salaam tulikuwa na Empire. Empire. Dar es Salaam tulikuwa na Driving Cinema. Wale waliotangulia kidogo kuona jua wanakumbuka hivi sasa nini nataja ninapozungumza Avalon, New Jokes, Empire, Driving Cinema, Starlight na nyingine kadhaa. Hizi target yake vijana walikuwa wanaingia mule ndani, kulikuwa na filamu baridi, kisha zinawekwa filamu moto. Zile filamu moto action yake ndio hii hivi sasa inatakiwa itekelezwe hadharani, kwamba watu wameangalia, wamejifunza kupitia majumba haya ambayo ni wakala wa Hollywood. Wanatakiwa sasa waelewe namna gani, wajifunze namna gani wataweza kuishi kwa ushoga, wataweza kuishi kwa mmomonyoko wa maadili. Hizi kumbi unaweza ukaziona hivi sasa hazipo. Kumbi hizi zipo ndugu zangu Waislamu. Ndani ya sebule zetu ndio Avalon, ndani ya sebule zetu ndio Empire, ndani ya sebule zetu ndio Driving Cinema, ndani ya sebule zetu ndio New Jokes, ndani ya sebule zetu ndio Starlight. Tunaona matukio yote. Kwa hiyo umefika mahala ulimwengu kupitia traditional globalization umewaandaa watu sasa wanakuja na miswada ya kilazima, tit for tat. Tunahitaji jamii ya mashoga, wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake, kupitia schools mafunzo yafundishwe, kupitia maeneo mbalimbali watu wazoeshwe namna gani watakuwa mashoga. Na rais atakayethubutu kujilipua kuzuia ushoga, huyo ameanzisha uadui, ikiwemo kunyimwa misaada, ikiwemo kutochangiwa bajeti ya mizania ya nchi yake. Kila Mtanzania asimame kidete kuhakikisha kwamba ushoga unakuwa haramu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Mtoro TV.